Boss, nilifanya kama ambavyo uliniagiza na nikafika eneo la tukio ambalo tulielewana nao, lakini kipindi na ukagua mzigo, hao hao walifanya mchezo, wakamuua mwenzao ili ionekane kama vile tumevamiwa. Tulitawanyika pale na kukimbia. Baadaye walinifata na kuja kunipiga mkwala. Wanasema kuwa sisi ndo tumehusika na lile tukio. Kila kitu kimepotea. Ndo hivyo bosi wangu, nimekufikishia hayo maneno. Yaani kiufupi wametuzunguka. Pesa wamebaki nazo na mzigo wakaenda nao.
Kayanda, unahitaji mzigo kizembe wewe Kayanda. Pesa zile Kayanda, Kayanda. Sijawahi kuona fanya kama hiyo. Wewe ni upumbavu Kayanda. Kwa nini unaacha mali? Unarudi utafuta nini hapa kwangu sasa? Kama amekuchukulia mzigo wangu Kayanda, nakwambia hivi, andaa watu kama wewe utakuwa umeona umeshindwa hii kazi, tuwafate tukachukue mali yangu. Sijawahi kudhulumiwa mimi toka nimeanza hizi kazi Kayanda. Nikihesabu tatu, sitaki nikuone hapa. Nataka mali irudi, iwe ni kumwaga damu au ni vita au ni ngumi. Nataka nione mali yangu imekuja hapa ofisini. Tunaelewana Kayanda? Unaweza ukaenda.
Oya Kayanda, kuna tatizo.
Ndiyo, kuna tatizo. Kuna watu wanacheza na kazi yangu. Kuna watu wanacheza na kazi yangu. Lakini hiyo michezo wanayocheza sisi tumecheza huko nyuma kitambo.
Sana sana sana.
Kitambo. Sasa basi tunaingia kazini. Tunaenda kufanya kazi.
Kwa hiyo tunaenda kuua au?
Nisikilize. Sio kuua tu. Tukikutana na mtoto wa kiume, wa kike, baka, ua.
Unavyojua hiyo kazi ninavyoipenda ya kuua. Hapo umeniweka kwenye mundi babu.
Nisikilize.
Oa.
Hatubakizi mtu.
Nikukiri tu.
Familia. Sisi tumefika tu kwa yule bwana. Umeona? Tumefika pale tukazungumza, tukamwambia we, mzigo wetu uko wapi? Babu hawezi kuamini, katuambia hivi kwamba sisi ile siku pale tulimzunguka tukapiga ile risasi. Umeona? Kwanza ametuchimba biti, amesema hivi, oe tusimzoee. Yaani sijui hapo tutafanya fanyaje ili kusudi ngoma hii ikae.
Alafu cha ajabu yule shoga eti anasema sisi ile siku tuliondoka na pesa pamoja na ule mzigo. Na kingine anasemaje kwamba tuliwazunguka wao. Unaona? Na katupa onyo.
Wamarwa, sijawahi kudhulumika mimi. Wasikia? Mcheki Laida, mcheki na Sele. Sasa hivi ni kazi juu ya kazi. Yaani waniibie kisha waniaminishe mimi ndio nimechukua mzigo. Wamenulia kijana wangu. Bado aseme na mzigo nimechukua. Haijawahi tokea.
Tulia hivyo hivyo. Haya, wote simameni juu. Simama juu. Simameni. Simama juu. Mnafunga dawa za kulevya, si ndio?
Dada askari, kwenye ima yangu mimi, ima ya Chongo, unakuja umeshika bastora. Wewe ulikuwa unafaa kuwa nyumbani, sasa hivi unapika, unapakua na unapakuliwa.
Afande. Njoo mtaa wa California, nyumba namba 27, kuna tukio. Fanya haraka. Chongo. Mimi sio kama hawa askari uliowazoea ambao unawapa pesa. Nasema hivi, uko chini ya ulinzi.
Boss, kwa tunafanyaje?
Marwa, leo haina haja ya kununua malaya aliyakuwa malaya akajileta mwenyewe. Nataka umshughulikie barabara kama ulivyomshughulikia ndugu yake.
Oe kamanda, hatuchekeshi hata kidogo hizi sura. Huyu malaya ameingia jehanamu. Kitachomtokea ni yeye na Mungu wake. Oe, chakula kikija fanya barabara, ni huyu mtu.
Tangazo, tangazo! Hii ni fursa kwako wewe msanii mwenye kipaji cha uigizaji. Sikia, kampuni ya uzalishaji wa filamu za Kitanzania Omaya Gang and Maya Films inatoa nafasi za kujiunga na mabingwa wa filamu wilayani Chato. Kama una mbili utakuwa umenielewa. Wahi mapema, nafasi ni chache. Njoo ujiunge na wasanii waliobobea katika sanaa ya uigizaji. Kwa mawasiliano, piga simu namba 0685 52 52 68 au 0759 86 66 36. Fanya hivyo kwa kupiga simu na utapokelewa masaa 24. Wahi, nafasi ni chache.